الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kumtii na akatuonya akatukataza kunako kumwasi, yeye ambaye aliwaahidi wote watakaotenda mema kwa kufuata amri zake ipasavyo na kwa kuacha pia yale aliyowakataza, akawaahidi ya kuwa neema zake kwao watu hao duniani zitadumu, zitathibiti, zitaongezeka, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Ya Rabbi, tukuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili, Allahumma amin. Yeye ambaye alionya akatahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake, wakashindwa kutekeleza amri zake, wakashindwa kuacha aliyowakataza, kwamba neema zake kwao duniani zitawaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa Jahannama utakuwa ndio mafikio yao. Mola wetu tunakuomba tutenge mbali na kundi hilo, Allahumma amin. Kama waumini, kama Waislamu, tunakiri kwa nyoyo zetu sote, tukiamini, tukiitakidi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kunako swala la ibada hana mshirika katika hilo. Yeye mmoja mpweke ni muumba, na vyote vilivyobaki tunavyojua, tusivyojua, tunavyoona, tusivyoona, vyote ni viumbe. Na tukiri kwa nyoyo zetu sote, tukitamka kwa ndimi zetu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake wa mwisho katika umma huu. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke amani na salama kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufata mwenendo na nyayo za mtume huyu hadi siku mwisho. Mola wetu tunakuomba kwa kuwa wewe ni muweza, tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili, Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni kama ninavyopenda kuwahusia mara nyingi, bila kuisahau nafsi yangu, tutafute uchamungu kwa hali zote. Tukiupata uchamungu utatuwea ngao zito litakapotuswibu kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile, tukahitaji msaada wake Allah atakuwa tayari kutuitika. Ameahidi mwenyewe ndani ya Qur'ani, anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika yeye Allah anapokea maombi na dua za wacha Mungu. Tukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yetu, Allah atatupa furqan, atatupa kipambanuo, tutaona na tutajua kutofautisha kati ya batili na haki, tutaelewa haya ndiyo Mungu yanamridhisha, tutakuwa wepesi kuyatekeleza. Tukipata ucha Mungu, tutakuwa wepesi kuchangia kuna njia zake Allah, na ameahidi Allah kwamba mkichangia, mkitoa, Allah anachukua dhamana kuwa ni deni na kesho atakulipeni. Amri ya Mungu anatuhusia na akitoa amri, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, Na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Allah, tunakuomba tujalie sote Waislamu, kila yule ambaye atakayemaliza uhai wake, ya Rabbi, tutakuomba mpe taufiki umfishe ili hali ni Muislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ya kwanza ni kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya 5755, anasema Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume akisema la tiyarata wa khairuha alfa'al. Qala wa ma alfa'alu ya Rasul Allah? Qal alkalmatu saliha yasmauha ahadukum. Ndugu zangu Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akiongea mtume sio story, ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Allah. Anasema la tiyarata, hakuna swala la mkosi, hakuna swala la mkosi, kitu kinachoitwa mkosi, nuksi, hamna. Hakuna binadamu ana mkosi, hakuna binadamu ana nuksi, hakuna. Bali Muislamu muumini, imani yako haitokaa sawa mpaka uamini nguzo ya sita ya imani, an tu'mina biqadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, uamini kwamba kheri zinazowapata waja kapanga Allah, kataka Allah ziwapate, na uamini kwamba mitihani, matatizo, maradhi yanayowapata waja kapanga Allah na ametaka yawapate. Hakuna swala la nuksi, la tiyarata. Mtume anakataa. Maana kuna watu wengine wanasema nimeoa mwanamke ana nuksi, maisha yamekataa. Nimenunua gari lina nuksi la mkosi, maisha yamekataa. La tiyarata, hakuna swala la nuksi, hakuna swala la mkosi. Na ndio maana hakuna haja ya mtu kumlaumu mwingine. Chako ni chako na kisichokuwa chako hakitokuwa chako. Alichokuandikia Allah utakipata, la muhal, waziwie watakaoziwia, lakini maadamu amekuandikia Allah hakitakukosa, utakipata tu. Na kile hakukupangia Allah, hata ufanye juhudi za haja huwezi kukipata. Kwa hiyo Mtume anasema la tiyarat, hakuna swala la mkosi. Akasema Mtume wa khairuha, na bora zaidi kwa mja alfaal. Nini maana alfaal? Maswahaba wakamwambia ma maana alfaal ya Rasulullah? Akasema Mtume alkalimatu saliha, tamko lizuri linalotoka mkinywa cha mmoja wenu. Mfano, umeenda unamkuta mwenzako anaumwa, labda anaumwa maradhi ambayo na yuko mahali ngumu, ana kansa mfano, alafu wewe unafika, nafsi yako inahuzunika baada ya kupata taarifa hiyo, pengine wewe ndio unaanza kulia na pengine wewe ndio unaanza kukatika moyo, kisha yeye mkinywa chake panatoka neno lizuri akisema kwamba halitupati isipokuwa lile ametuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimpenda mja wake anamjaribu. Haya ni mapenzi yake Allah. Hiyo ndio faal, sio unafika mwenzako yuko mahali ngumu unamkata tamaa, umesemaje? Hapo ndo tayari mzee. Wewe kama una madeni ya watu toa ruhusa ya lipo, yaani unamkata, la yajuz. Na ndio maana utaona kwenye hadithi za mtume wetu Muhammad sallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha aada maridan, alikuwa mtume wetu Muhammad sallam akenda kumuona mgonjwa, alikuwa anasema maneno mazuri. Mtume anasema shifaa tahuran insha Allah, utatakasika akipenda Allah, shifa utapona. Yani anamremesha, sio wengine mpaka kuna wengine leo anaugua, akiugua magonjwa makubwa hataki hata watu wamuone, kwa sababu kama hawakumkata tamaa, basi wataenda kumwongelea vibaya huko nje. Umemwona fulani mbanga mbaga ziko juu, Subhanallah, haja ndogo kubwa hapo hapo, la yajuzu. Kwa hiyo Mtume akasema bora zaidi, hata kama umezidiwa, hali ngumu, vitu haviendi, lakini unasema tu insha Allah, Mola wangu atanipa. Insha Allah, Mungu ninayemwabudu mimi, ninayemwamini, amewapa hao makafara wanaokunywa vinavyokuja vya haramu, mimi namwabudu vitano na riziki yangu iko mikononi mwake, atanipa, atanipa. Ndio Muislamu anatakiwa hivyo, la taknatu min rahmatillah, usikati tamaa kunako rehma zake Allah. Ukiumwa elewa kama kuna shifaa mbele. Wallahi thumma wallahi, hakuna ugonjwa usiokuwa na mwisho. Hakuna ugonjwa usiokuwa na mwisho, bali wanachuoni wanasema hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Makusudio nini? Kila maradhi, ugonjwa wote ule ukiugua, ni lazima utaraji moja mambo mawili, hakuna la tatu. Ima ugonjwa huyo Allah akupe taufiki upone, na ndio mwisho wa maradhi, au Allah subhanahu wa ta'ala au amekadiria kwamba ugonjwa huyo ufanye nini? Ufanye nini? Ukuwe. Kwa hiyo ukifa uko na maradhi tena, yamefika mwisho. Ukifa maanake ugonjwa umefika mwisho, kwa sababu kila lenye mwanzo lina mwisho. Kishakufa tayari ule ugonjwa umeisha, kilichobaki ni nini? Anasema Mtume wetu Muhammad, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamzania Mola wake vizuri. Allah, tunakuomba tujaze tauhidi ndani ya vifua vyetu, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu wa pili ni usia aliotoa Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Antum taarifuna man huwa Umar, na nyinyi mnamjua Umar alikuwa ni nani. Umar alizungumza akasema, yahdimu lislamu thalathatun, Uislamu unaharibika, unavunjwa na vitu vitatu. Allah tulindie dini yetu ya Rabbi, usitujaribu kunako dini yetu, Mola wetu usitujaribu kunako imani yetu. Umar anasema Uislamu unavunjwa, unaharibika, unaharibika. Zallatu alimin, anapoteleza mwanachuoni, na hasa kunapo itikadi, na hasa kunapo msimamo, kwa sababu mwanachuoni ni kiigizo. Alulamau warathatu man alanbiya, maulama wetu wanachuoni wetu ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo wengi katika maamuma wanawaigia, wanawatizama, wanaigia. Alimu ni dalili, ni preuve kwa maamuma. Kwa hiyo akipinda, akiharibika, akitereza, kuna wakati napelekea na wengine wanatereza. Dalili yao kubwa, shehe fulani kafanya. Allah atujalie tuwe viigizo kwa wengine. Semeni amin, Allahumma amin. Ya pili akasema wajidalu munafiq bilquran. Allah tulinde na unafiki katika nafsi zetu. Jidalu munafiq bilquran, na ubishi na kujadili kuna kufanywa na mnafiki kuna kwa masuala ya Qur'an. Mungu kisha hukumu, Mungu kisha sema, aya iko wazi, mtu analeta fikra zake. Nadhani langage ya logique iko sana, hasa kwa wao wanajiita wamesoma ilmu dunia. Logique kile haikubali. Sheikh, Allah ametupa akili tuifanyishe kazi. Ya akhi, akishasema Mungu hakuna cha akili, akishasema mtume hakuna cha akili, ni sami'na wa atana, ndio Uislamu. Allah amesema udkhulu fi silmi kaf, usiache hata kimoja, ingia wewe wote ndani ya Uislamu. Kwa hiyo katika mambo mengine yanaharibu dini, kujadili kunako Qur'an. Hapa Umar ametumia neno mnafiki, na ni kweli, kwa sababu Muislamu wa sawasawa mwenye yuko na imani akiambiwa tu qala Allah, Mungu amesema, anashika adabu, anasogeza sikio asikilize. Kama haielewi aya kwa kweko Mkiarabu, anasubiri tafsiri. Lakini mtu ambaye imani yake iko Pata hela ina imani inapanda, akiwa krize, maisha magumu, imani inashuka. Kuna watu wako hivyo, yaani imani zao ziko kwenye tumbo, akishiba imani imepanda, akiwa na hali ngumu imani inashuka. Allah tulinde, wallahi tulinde imani yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa hilo, na ndio maana kwenye dua zake alikuwa anasema Mtume, wala tajal musibatana fi dinina, Mungu usijalie mitihani matatizo kwenye dini yetu, tujaribu kwenye vingine, lakini hapana kwenye dini. Ihdharu musibata din fa innaha a'zam, jitahadharini sana na matatizo yanayokuja ndani ya dini, yanakuwa ni makubwa, kwa sababu unaweza kutana mnasali, mnafunga, mnafuata mawaidha, kumbe mlishaga kufuru. Kesho mbele ya Mungu unakutana hauna kitu. Allah tulindie imani yetu. Na wa mwisho katika yale yanaharibu Uislamu, akasema Umar ibn Khattab, wa a'immatu mudhillun, a'immatun mudhillun, viongozi ambao wanaopoteza watu, viongozi waliopinda. Na ndio maana likaja neno aimma, jamu imam. Hatujamaanisha tu viongozi kwenye dini, hata kwenye familia. Kiongozi mkuu ni baba. Akiwa baba amepinda, hiyo familia inakuwa ni morti, inakuwa imekufa. Na haya ni maneno ya Mtume aliposema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan ra'iyati wa rajulun ra'in fi ahli baitihi wa mas'ul anhum. Anasema hivyo Mtume, nyinyi wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alicho kichunga. Kisha Mtume akasema wa rajul, na mwanamume, ra'in fi ahli baiti, ndio mlinzi, ndio mchungaji wa familia yake, wa mas'ul anhum, na siku ya Kiyama ataulizwa kuhusu wao. Na ndio maana aya nyingi ndani ya Qur'ani Allah alionyesha kwamba almalu walbanun, mali na watoto kwako ni mitihani. Ndio maana unaweza ukalilia Mungu, nipe mtoto, nipe watoto, nipe watoto, kama tulivyosema jana. Mungu akakuhurumia akakunyima nao duniani, jua kulinda imani yako. Maana kuna wazazi wengine wakwambia ndio watoto wa leo walivyo, unashindwa kuelewa ni yeye anamhukumu mtoto, ni mtoto anamhukumu yeye. Allah, tunakuomba tuongozee watoto wetu. Namalizia usia wangu wa tatu aliyotuhusia mtume wetu Muhammad, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulul janna, hatoipata pepo, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, Muislamu yoyote atakayekuwa kwenye nafsi yake ana kiburi, hata ikiwa ni kadogo sawa na sisimizi, ukawa na kibri, sali ujuavyo, funga ujuavyo, peponi hawendi. Qala rajulun, sahaba mmoja akamuuliza Mtume baada ya kusikia maneno akasema, inna rajula, hakika ya binadamu, ya Rasulullah, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, kila mwanadamu mwenye akili huwa anapenda anapovaa nguo yake iwe ni safi. Vijana wanasema kila binadamu anapenda atie pamba, kila binadamu anapenda apendeze, kila binadamu anapenda hilo. Wanaaluhu hasanatan, na kila binadamu anapenda hata akivaa viatu avae viatu vizuri. Ndio maana kabla ya kuchomoka kila mtu anachunguza viatu vyake. Wengine kama ni vya ngozi anapiga na siraje, anasukuma kabisa, na vumbi ikiingia anaondoa. Huyu bwana anaambia Mtume, sasa hukupendeza kutia pamba, na wengine akishatia na mwendo unabadilika. Kwa hiyo anamuuliza Mtume, si kiburi hicho? Uko umependeza, unajikuta umebadilika, unapenda vizuri vizuri, si kiburi hicho? Maana kuna ile lugha nyingine tuipe nyongo, msisahau hiyo, tuipe nyongo dunia. Kwa hiyo hii kila mtu anapenda avae vizuri, akivaa viatu avae vizuri. Vipi ya Rasulullah? Qal, sikia majibu ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha, inna adatu taukidi wa nasb, herufi inayokuja kukazia. Tunasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, jamilun, Allah ni msafi, wa yuhibbu aljamal, Na pia Allah anapenda usafi na wasafi. Sio je kusali na majasho jasho yako alafu unaambia watu eti hii nguo ina udhu hii. Astaghfirullah alazim. Wakati Mungu ameshatoa amri katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ibnu Abbas mfasiri wa Qur'an akasema almurad bi inda kulli masjid ay inda kulli salati. Allah anasema enyi wanadamu, enyi Waislamu, khudhu zinatakum, pendezeni pindi mnapoenda misikitini. Aya inaonyesha inda kulli masjid. Ibn Abbas akasema hii masjid maksudio inda kulli swala, kila unapotaka kusali, hata ni chumbani kwako, sio juu ni chumbani ndio kokote lukitenge lwa mke wako. Maana kuna wengine wako msi chumbani humu, lukitenge lwa mke wake na kisengle, eti nimefunika kitofu na haipandi hiyo sala. Wallahi haipandi ukisali na sengle, wallahi nakuwa pia, wallahi ukisali na sengle, iwe msikitini iwe kwako, kwa mwanaume, hiyo sala haipandi. Hadithi sahihi, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yusalli ar-rajulu wa laysa ala atiqihi shay. Hadithi ya Abi Huraira, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asisali mwanamume ili hali kwenye mabega yake hakuna kitu, mabega akiwa wazi, Mtume kakataza. Utamsikia mjinga anasema, shekhe, kule Maka tunaona wanasali wamevaa ihramu alafu bega liko, ukimuona kwenye TV anasali bega liko wazi, hajui venyewe anafanya, hajui. Sio kila mwenye kwenye Alkaba ni alim, wako wengi majuhali, wako wengi wajinga. Kwa hiyo huu bwana alipomuuliza Mtume akajibu, inna Allaha jamilun wa yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu ni msafi na anapenda visafi na anapenda wasafi. Vijana tieni pamba, mnapokuja kusali pendezeni, mjichunge tu vitu viwili katika mavazi mnayovaa, lindeni sana vitu viwili. Cha kwanza, jichunge makhila, jichunge makhila, usivai nguo ambayo itavuka jicho la mguu, iwe jogging, iwe jeans, iwe kanzu, iwe bazin, yoyote unajua inajuzu kwako, chunga isizidi jicho la mguu. Lianna kullu ma tahta alkabain fahuwa fi nar. Ameshasema Mtume, kila kinachozidi jicho la mguu wa mwanaume huyo jikoni, ili usendi motoni. Chunga hicho makhila. La pili, israfu. Unapotia pamba, tia pamba ndio, lakini jilinde usifanye ubadhirifu. Usendi kununua kanzu ya 600,000 na unapokea frangi 70,000 eti kwa sababu nimeipenda, sababu ni laiti. Hiyo ni israfu. Utalipa muda mrefu deni la watu na pengine likakushinda, na kama utalipa kashi, manake kuna vingi utakuwa umejibana. Kumbe nunua nguo sawa na uwezo wako. Ukiweza hayo mawili kavaa, pendeza. Na ukimwona mtu amekuja kwa mchafu msikitini, mwambie toka wa. Sio vibaya, mwambie kabisa, mwambie toka tu. Kimsikia mwenzako ana harufu mbaya, amekula singa ananuka shombo, toka. Amekula vitunguu swaumu, nyama zake za kuchoma, mwambie toka, nenda kasalie nyumbani. Sio mimi ninawafukuza wala sio mimi ninawafukuza mfukuzani. Kasema hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, ule ndio mzazi wetu. Anasema Mtume, man akala baswalan, atakayekula vitunguu maji, au thuman, au atakayekula vitunguu saumu, fala yakrabanna masjidana, asisogelei misikiti yetu, anakuja kusali. Falyusalli fi baiti, mtu anasema salia nyumbani kwako. Maswahaba alipomuuliza kwa nini ya Rasulullah, akajibu akasema, innal malaika tataadha bima yataadha bihi banu adam. Tunapokuja kusali hapa hatusali peke yetu, hata kama macho yetu hayaoni. Hapa tunaposali wanasali na mapepo yanasali Waislamu, Na hapa tunaposali malaika wanasali. Kila mmoja kati yetu na malaika wangapi? Wanne. Wawili mkono wa kulia na kushoto wanaandika matendo yako, kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Na wawili mmoja mbele mwingine nyuma, wanakulinda na kila balaa isipokuwa lile amekuandikia Allah likupate. Kwa hiyo inapofikia muda wa sala na wao wanasali, na imamu wao ni imamu wetu sisi, huyu wa binadamu. Allah ametutukuza mbele yao pale aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka kiongozi kwenye ardhi, ni mwanadamu. Kwa hiyo tunaposali hapa na wenyewe wamesali, na hivi tuko tunatoa mawaidha, wallahi thumma wallahi, wako hapa na wako wanafuata mawaidha na watusikia. Allah tujalie siku ya Kiyama waje tutolee ushahidi mzuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anasema innal malaika tataadha, mnapokuja na harufu mbaya mbaya, mavazi mabaya mabaya, malaika wanaudhika na vile vinavyowaudhi binadamu wengine. Kuna mtu anakuja kusali kuna nguo ya silinda toka kutengeneza vyake huko, amepata riziki yake, eti anakuja naye wallahi msikitini. Wakati mwingine wewe unarukua unasujudu, wewe unamkwepa kwepa huko ndani ya sala, yaani ule utulivu unaukosa, la yajuzu. Alafu wakati mwingine wakiamua eti anasalia pale nje pale, subhanallah, sala ya jamaa iko anasali peke yake pale, hauna sala pia. Mtume amesema wazi, la salata lilmunfaridi fil jamaa, hauna sala unaposali peke yako, hauko kwenye safara wengine, uko unafuata ile jamaa, hauna ya wewe mwenyewe na hauna jamaa. Ndio maana ukiwa na busara unakuwa na sarupete yako safi, unafanya kazi zako, silinda zimekujaa, kama unatumia kwenye mashine ya kusaga muhogo, unga umekujaa, saa ya kusali unatoa zile za unga, unachukua ile sarupete unatia juu ili umwabudu Allah ukiwa huko kidogo msafi. Allah atutakabalie sote sala zetu na imani yetu aipandishe. Kwa hiyo Mtume alipoonyesha hilo akafasiri sasa Mtume kibri ni nini, ili kila mtu alielewe. Akasema Mtume akasema kibri sio kupendeza, hapana. Akasema alqibru batarul haq, kiburi ni kupinga haki. Yani hata haki imesemwa na huyo anasema sikubali, madama ni sikubali. Ukamwona mtu ana tabia hivyo, kupinga kauli za wenzake, anachotaka yeye ndio kifanyike, huyo ana kiburi. La pili, Mtume akasema wa khamtu nnas ay ihtiqaru, kiburi ni kuwadharau wengine, kuona kama utasema wengine hawafai. Allah tulinde na hali kama hiyo. Na wallahi thumma wallahi, sababu iliyomfanya Ibilisi laanatullah alayhi akose rehema zake Allah alaniwe ni kiburi. Maana watu wengi ukiwauliza kilichosababisha Ibilisi alaniwe ni nini, wengi wanakimbilia kujibu kwamba jua likataa kumsujudia Adam. Na hili jibu hili ni kwa kuwa muda hauruhusu. Ili jibu kalichunguza kifahamu, sio kiakili, ukalichunguza kifahamu, sio kweli. Kwa nini sio kweli? Kwa sababu amri ya kumsujudia Adam Allah alipoitoa akuitoa kwa Ibilisi, au alitoa kwa Ibilisi? Mahafadhi wako wapi? Allah alimwambia Ibilisi msujudie Adam? Hapana, Allah hajamwambia Ibilisi. Wa idh qulna liman lilmalaika, hal Ibilisi min almalaika? Ibilisi ni katika malaika? Ah, illa ibilisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi, isipokuwa Ibilisi ambaye ni katika majini akapinga amri ya Mola wake. Lakini amri ya Mungu ilikuwa kwa malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba.